Bonjour. Ici c'est Dr. Bilim Longeche Jackson. Ninayo message ya kuambia wazalendo. Message natuma kwa wazalendo na natumia AFC, Armée du Fleuve Congo. Première chose, nililancer message yangu kusema Felix amedétruire Congo. Leo watu wa Kivu, quand je dis Kivu, le Grand Kivu, y compris Nord Kivu et Sud Kivu et Maniema, ni sisi tunaendelea kusouffrir. Wazalendo, vijana wetu, mumefanya kazi kubwa sana ya kuonyesha ushujaa wenu, lakini ninaomba mnipe masikio, musikilize mashauri yangu. Mimi ni mlango. Au moment je parle, mama zenu na baba zenu wamejaa macamp de réfugiés, macamp de réfugiés ya Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzanie, Kenya, Malawi, Angola, Afrique du Sud, partout dans le monde. Kwanza niwaambie statistique baada ya kwenda ku Nations Unies, ninauliza wa réfugiés congolais wenye walienda kwa Etats-Unis na wenye wanabaki ku Congo, Wabembe, ntaanza kabila la Wabembe kidogo. Wabembe ambao wako Fizi yote nzima iko 250,000, 250,000. Wenye walikimbia wako Tanzania, y compris les Babembe ba Tanzanie et réfugiés, wako 300, wako 350,000. Wabembe wenyewe wamekwenda Umarekani wako plus ya 200,000 Babembe. Kama ninasema wako plus ya 200,000, mbembe mmoja tu kwa Etats-Unis atoe 100,000 dollars kwa mwezi mmoja, communauté ya Babembe batakuwa na mkesi yao 20 millions de dollars ambayo itajenga Fizi. Sasa message niko natuma kwa wazalendo. Wazalendo, les choses est déjà changé, na kama vitu vimeshageuka, au moment je vous parle, leo ni le 1er mars 2025. Au moment je vous parle, kuko général anaitwa Général Joris Nkombe amefanya déclaration yake, nimeongea naye, ameniita, tumeongea, amedécider kuanzisha rébellion ya kufukuza Felix. Yuko wapi? Equateur. Kule kote Maniema wako tayari kupokea mouvement ya armée Fleuve Congo. Kwenda Kalemie, watu wa Kalemie wako tayari kupokea Fleuve Congo, armée ya Fleuve Congo. Lubumbashi, nimetéléphoner watu wa Lubumbashi, wananiambia hapa hawana problème, wako tayari. Na kama nchi yote imekwisha kugeuka, nyie batu ya Sud Kivu, kama Sud Kivu muko mnapigania Kamanyola, mutafanya nini? Mutajikuta nchi yote inatomber, mwe munabakia nyuma, benzenu batakuwa baministre na bagénéral. Ile gouvernement ikishakuwa bien installé itageuka kuja kubaneutraliser, itaambia dunia kwamba muko ba extrémiste. C'est la raison pour laquelle kama ngoma imechezwa imegeuka, ninawaombeni na ninyi geukeni. J'ai quelques conseils je vais vous donner. Na kama mchezo umeshageuka, haitawezekana. Wazalendo wa Sud Kivu, mwe mukankamane tu, mukankamane, munauisha batu, acheni. Ninawaomba na ninyi viongozi wa wazalendo, acheni esprit ya division ya kutumba huku mulwake huyu mwingine mulwake. Kama muko mna travail dans les division mwenyewe hivi ninasema munakubaliana na mie, muko mu division, fanyeni cahier de charge, mutume délégation yenu ikaone Corneille Nangaa atawapokea mu mouvement. Ngoja niwaexplique mu mouvement ya armée Fleuve Congo iko Alliance Fleuve Congo na armée yake iko na ma mouvement, ma groupe tatu. Alliance Congo iko mouvement ya Corneille Nangaa, Corneille Nangaa Yobeluo, oyo nde kombo na ye bien, bino boyebi yango te. Corneille Nangaa Yobeluo. Na ya mibale na kati ya armée ya Fleuve Congo, mutu ya mibale Corneille Nangaa ye nde coordinateur national. Coordinateur adjoint azali mwana ya Bukavu, azali nani kombo na ye? Azali Bertrand Bisimwa. Ye nde azali chargé ya coordinateur adjoint et chargé des questions politiques et diplomatiques. Ye nde atali makambo ya politique et diplomatique, c'est-à-dire soki bakomi na Kinshasa directement, Nangaa président, Bertrand Bisimwa akozala premier ministre automatiquement. Groupe ya misato, soki boyebi te, bino bazalendo ya Kivu, ya Sud Kivu, bobundaki mingi na groupe babengaka nini? Twirwaneho. Twirwaneho bobundaki mingi kuna na Minembwe, boyoki? Na groupe wana Twirwaneho azali membre, troisième membre ya alliance, soki boyebi te. C'est-à-dire Twirwaneho parti na bango politique ebengamaka nini? Oh, niko nasema Kilingala au Kiswahili? Twirwaneho groupe yao ni nini mle ndani? Mnisamehe, sijui kama nilikuwa nasema lugha gani. Ni Mouvement Républicain pour la Dignité du Peuple, MRDP. Ile ndio parti ya Batwirwaneho. So batu bako wanapigana kule kuma frontière Bunagana inatombe. Twirwaneho ilikuwa inajua kitu gani bako wanafanya, mbeko ba membre, na ndio maana wakati nani mouvement inaingia Bukavu, baba alisema tuko tayari kusoutenir mouvement ya Fleuve Congo. Sasa kesho yangu ni hii, kama banakamata pouvoir, c'est-à-dire Twirwaneho, kutatoka ministre ya affaires étrangères au ministre ya affaires extérieures. Unaona, sasa batakamata zile maposte kubwa kubwa, na ninyi wazalendo kama munajiorganiser, mufanye kitu kimoya, mufanye cahier yenu de charge, na ninyi muende mujiallier, batabapokea, muko watoto wa Kongo directement. Ule général mwenye iko Kinshasa, Jolie Nkombe, kama atakamata Equateur naye atakuwa allié, parce que Kongo haiko ya batu bamoya. Tutadiriger, mutadiriger Kongo vizuri. Kenye muko munafanya, mutakuwa ba extrémiste après, parce que celui qui est rebelle aujourd'hui atakuwa patron. Sasa mwe munapigana, mutafanya nini? Je vais vous rappeler l'histoire. Wakati wa AFDL, mzee Dunia iko grand frère iko pale Bukavu, alirésister, akarésister na wapi? Fizi. Kongo mzima ilitomber, lakini Fizi haikutombaka. Jia nini? Ya kukosa akili na maarifa. Sasa niko nawaambia hivi, wenzenu akifika kule mbele, ninyi mutakuwa baperdants. Ulu lwenye lunakuya, acheni kupigana, mupende musipende, wao watafika Kinshasa parce que nchi yote imekwisha kugeuka. Ngoja niwainforme kitu kimoja, ndiye calendrier hii. Munajua kwamba wakati wa AFDL Bukavu ilitomber wakati gani? Ilitomber mois de février. Unasikia? Mois de février wakati wa AFDL ndio Bukavu ilitomber, na ndio calendrier niko nabaambia. Kisangani ilitomber le 15 mars. Munaniambia, c'est pour vous dire mois de mars, mupende musipende, Fleuve Congo itafika Kisangani le 4 mai, le 9 avril, excusez-moi, le 9 avril Lubumbashi ilitombaka. Même ile même histoire iko na jirépéter. Mujue kwamba mumwawa mois d'avril, avant ya kufika avril, mungali mumwezi moya, upende usipende, batafika Lubumbashi, na batu ya Lubumbashi banapenda, bako tayari kubapokea. Lubumbashi ndio pale Kabila alifika Lubumbashi, ilikuwa le 9 avril, na hii mouvement ya Fleuve Congo itafika, mupende musipende, itafika Lubumbashi. Ile date niko nabambia, date inaweza kuchanger, lakini mois d'avril batafika Lubumbashi. Mois de mai, ninataka niwaambie, mois de mai Mobutu alianza kufanya négociation. Ikifika mois de mai, Felix atapenda afanye négociation kucréer gouvernement ya union nationale. Ce sera trop tard parce que mouvement itasema nini? Tumisha kamata Bukavu, tumisha kamata Goma, tumisha kamata Kalemie na Lubumbashi, Katanga yote mikono yetu. Tutanégocier naye juu ya nini? Batamuomba adémissionner. Le 12 mai, mois de mai, bataingia Kinshasa. Hiyo ndio ninataka niwaambie. Je vais vous rappeler une autre chose. Musidanganyike na masanction. Wakati wa AFDL kulikuwa masanction vile vile, lakini habakufuata ile masanction. Bazungu banakuwaka kama vile mkia wa kuku, kwenye nda upepo unaenda. Il suffit bile Kivu, Nord Kivu na Sud Kivu imesha tomber, Katanga ikisha tomber, bazungu batageuka parce que les blancs abaprotégeake mutu un individu, banaprotéger richesse. Batambia Nangaa sasa tufanye accord juu ya ile minerais mko nayo. Bataanza kufanya maaccord saa batafika Lubumbashi. Bakifika Lubumbashi bataanza kufanya maaccord. Hii ninawaambia njoo vile vitatokea. Wakili anifati, mpumbavu kamata bunduki, endelea kupigana, utajiretrouver hauna nulle part. Ndio benye nilibambia hivi. Je vais vous rappeler mwe ba mai mai na bazalendo, nilibambia bangali Bunagana, nikabambia hivi: tukamate Bukavu, saa batafika Goma, tutanégocier, tutabapatia cahier de charge. D'ailleurs, je doute Nangaa hawezi kufanya kupokea cahier de charge yenu. Kwa sababu gani? Hauna kitu ya valeur kumikono yako. Kama ingekuwa dans le début sa vile ba Twirwaneho baliingiaga sawa, lakini hivi sasa sema tu kwa neema ya Mungu na itaomba manégociation na intervention ya mingi bo kukubali cahier de charge, parce que kukubali cahier de charge ya mtu banasemaka huyu mtu kweli iko très important, na kitu kenye kitawasaidia wao kukubali cahier de charge yenu, mumwambia mtapita hapa mpaka mkubali na sisi tuwape cahier de charge tukuwe ndani hapo, itakubaliana paske amuko nulle part. Kule Burundi habana besoin ya kuingia Burundi. Gouvernement ya Burundi iko inaogopa burebure, ndio maana iko nasaidia mwe bazalendo. Mais en réalité vita bina besoin ya kwenda Burundi, wanapita yabo banaenda Kalemie, na kama mtaikala pale watapita kumilima. Kuko moyen ya kupita njia ya Manyema na barashuka Kalemie, mutafanya nini? Ninabaambia message ndugu zangu, mwenye akili anifate vizuri, mpumbavu aendelee kubakia nyuma. Ndio maana nilisemaka mbele wa mzee Lwecha, Général Lwecha Sikatenda, balipata bugeneral juu ya nini? Balipata bugeneral parce que baliingia mu mouvement, parce que AFDL ilikuwa fondée na quatre partis, wao walikuwa derrière PRP. Kama hautaweza kuingia juu ya groupe par question cahier de charge, muanze kuingia kule nyuma na ninyi mjiingize. Sasa batafika Kinshasa, utakuwa quelque part. Kesho niko najiuliza, Kibukila nifate vizuri, Rene nisikie, Makanaki nisikie vizuri, ndugu yangu ya Kutumba nisikie. Wakati wa Joseph amekuwa président, mmekaa mupori plus de 28 ans, muko mupori. Jose huyu naye huyu Muluba naye Miaka ngapi muko mupori? Sasa Nangaa naye anaingia ku pouvoir, mwendelee kuwa mupori. Mumerogwa au mkurogewa? Wakili araisonne hivi, niko nabambia kitu kama kimeshaanza dans le début, na ninyi ingieni, acheni kupigana pigana, muko mnatesa watu bure. Angalia bile bandugu yetu Bashi, président Sénat Bahati Lukwebo aliwaambia gouverneur, akaambia gouverneur, acha musiambie batu wapige masasi, muache basiwe batu yetu Bashi, lakini kwenu ninyi hamuna huruma na population yenu. Bashi abakuwa mtu. Hii ma audio iko nakuya kuonyesha ma image mingi, iko ma image ya période ya AFDL. Hii ninabambia ukweli. Banakamata ile batu ya UDPS, banakamata ma image ya nini? Banakamata ma image ya AFDL yenye ilipitikaka Rwanda, banaanza kuonyesha ile ni bongo. Na kama kweli wanaua, ingieni na ninyi mwe mnaambia acheni kuua. Sasa wataachaje kuua kama ninyi mwingie ndani? Kama ninyi watu wazuri, sikiliza, un président américain alisema hivi: kunyamanza kwa watu wazuri kunafanya watu wabaya waendelee. Qui soutenir, nani anasoutenir watu wabaya? Mtu mzuri anapokaa kimya, wabaya wanaendelea. Na kama ninyi ni watu wazuri, wao wanauaua watu Bukavu na Goma, mkishaingia ndani mtawaambia acheni, lakini kama mwingie wataendelea kuua. Lakini siamini kama wanaua. Ninataka niwaambie kitu kingine. Qui avait bombardé Bukavu wakati wa mitingi iko pale? Walikuwa wasoda wa Felix, walipenda kusaboter, wakatia grenade munani ya mama moya alikuwa anauzisha mihindi, grenade na pasuka kuuisha watu burebure. Wa ndugu zangu, message nina lance, wakili atanisikia paske tulienda kwa masomo tu akili yetu iongezeke kidogo, lakini mpumbavu atasema Mlongetcha amenunuliwa. Mlongetcha sijanunuliwa, na mumuulize Nangaa na Bertin Bisimwa sijaongeaka na Bertin Bisimwa, sijaongeaka na Nangaa, lakini niko nafanya nini? Analyse le hali, niko naona situation. Oh, banaposte ma image yako kunani ku Twitter ya ba sava, bako na droit ya kukamata image ile banapenda. Haiko mie niko na défendre. Angalieni watu wa Bukavu hawakukufa wengi, waliingia uruuru waziwazi. Sasa Uvira mauaji yafanyike juu ya nini? Fizi mauaji ifanyike juu ya nini? Kule kote Maniema wamekataa, wanakataa kufa kwa watu wa ndugu zetu. Acha wapite, kama upendi kuingia acha, kwa sababu situation imekuwa mbaya. Niliwaambia tangu mwanzo, mtu yoyote anayesoutenir Felix uko mgonjwa et tu es plus que sorcier. Nilibambia unashinda mchawi. Felix hawezi kupigana vita paske Nangaa anajua vizuri na watu wa M23 wanajua vizuri, watu wa Tirania wanajua vizuri. Secret, kabla Felix kukamata pouvoir alipaswa kufanya mapacte. Kuna mapacte alifanya spirituellement et physiquement, na bakamwambia siku utageuka ile ile minute ndio atakufa. C'est-à-dire Felix akisema nataka kupiga vita, ile ile saa ndio atakufa. Juu ya ile mapacte alikamata, iko anaogopa kupigana. Au moment je vous parle, wazalendo muko mnapigana, nani iko anawapatia force? Muko batémoin au clair wakati wanapigana Nord Kivu. Baleaders mingi balikuwa wananiambia mpaka leo kwenye mko mnapigana, nani anawapa maforce? Hii vita niko nabambia muache, muchunge kwanza kidogo. Munafanya vile juma avion haijaanza. Saa avion itaanza kubombarder, mwe bote mtapanzana na armée ya Fleuve Congo itapita. Mujiulize, maavion iko na bombarder Goma njo kuanguka kwa nini? Kwa Goma kule, na maavion itabombarder mule Muruzizi bientôt. Njo mutakubaliana hivi niko nasema, paske banasemaka masikio ya kale kanyama fulani na kasahau jina lake inasikiaga kama alishakuwa mcha mama iko anapika ndio masikio na batu wengine banasikiaga kama Biblia pita.
Hapana kuwacha occasion ipite. Partage message ya Dr. Billy. Babembe wenye kwa Kinshasa, benye kwa Bukavu, Bavira, Bafurero, achieni, paske dunia nzima, Kongo mzima imeshageuka. Na kama Kongo mzima imeshageuka, mwe mtaitwa sasa ba extremist. Makanaki, nifate vizuri. Una watoto na weye, una watoto na besoin basome, siku moja na wewe utembee mjipe. Utaendelea endelea kukaa mapori juu ya nini? Na wewe tokaka. Kama ni kuchanger système, utachanger système uko ndani ya système. Huwezi kuchanger système uko mpori. No. Kule Kinshasa mtaenda kule, kama wanasema mubaya, na wewe utasema chef, hapa ni makosa, tucorriger. Nibambie kule Uganda kule, wakati Idi Amin iko dictateur, Idi Amin alidécider cabinet yake akabaita akasema tunapaswa kuchanger jina Uganda. Jina Uganda, bakamauliza sasa tuite Uganda itakuwa nchi gani? Yeye akasema Uganda itaitwa Idi. Kunakuwa ministre wake mmoja alisema hivi, Monsieur le Président, quel que soit batu yote bamekubali, mimi sijakubaliana na ile wazo. Kama Uganda inaitwa Idi, c'est pour vous dire ba Uganda tutaitwa ba idiot. Idi Amin akacheka akamwambia, kumbe wewe una akili sawa mimi, kwa sababu una akili sawa mimi, utakaa karibu yangu, tutaendelea kudiriger Uganda na Uganda jina litabaki. C'est-à-dire watu wazuri wanapokaa kimya, mabaya yanaendelea. Tuna besoin ya watu wa courage wa kuambia mkubwa, unashanja hapo, unaharibisha. Kongo haitajengwa kwa ajili ya mtu mmoja. Ingieni mwende Kinshasa, kama décision mbaya ziko zinatoka, mutakuwa mnajiimposer. Hapana, hapa mkubwa, hapa ni vibaya, hapa njo vile inaendaka. Hii yenu kukamata kamata mabunduki inakuwa saa vile inakuwa mbombo, kila mtu akamate bunduki anajisikia fier kupiga risasi. Mumerogewa au ni nini? Muna besoin ya bunduki au una besoin ya pouvoir? Président Trump alikuwa kwa États-Unis kila siku ku tribunal. Juu ya nini? Hakuingia msystème. Lakini sa Trump ameingia système, vitu vinachange. Kongo haiko ya Nangaa ye peke kufanya décision. Kongo haiko ya Bertin Bisimwa ye peke kufanya décision. Parmi vous bazalendo, kuko vijana wenye akili. Mkifika Kinshasa mtatoa mawazo yenu na watawasikia. Ndio maana niko waomba, nendeni kule. Mutakapofika kule na sauti yenu itatoka. Kama mtakuwa ku parlement, sauti yenu itatoka na njo changement itatoka. Lakini kama batu yote banaréclamer changement, bengine babaki baanze kukamata mabunduki, dunia itabaita muko ba extrémistes, bauaji. Wakati wa Mobutu mulikuwa mupori, wakati wa Laurent Désiré Kabila mulikuwa mupori, wakati wa Joseph mulikuwa mupori, wakati wa Felix mupori, Byananga tena mupori. Mumerogewa. Cette fois-ci changer. Nimetuma message. Watu wengine wao mlongeti, ninabaambia ukweli. Mie niko mulango na niko porte, niko kwa États-Unis. Okay? Kwanza hata Nangaa aniite niende nitumike naye, nitamuuliza watu wanipa salaire ngapi? Parce que salaire niko napata sijui kama bataweza kunipatia. Unasikia? Salaire yangu kama tuangalie ukweli, kama bila kuiba. Kuiba. Salaire yangu na rais wenu wa Kongo, yangu inapita rais wenu wa Kongo. Uende kwa internet uangalie salaire ya président Rwanda. Président wa Rwanda anatoucher 65,000 dollars, ndio salaire ya président wa Rwanda ile. Sasa yangu inapita ile, unanisikia? Yangu inapita ile. Sasa atanipa nini? Na kama bataniita nisaidie, c'est pour vous dire peut-être nitaenda kuwa volontaire. Hapana kusema niache franga zangu za mingi niende kukamata franga kidogo, labda juu ya kupenda Kongo. C'est pour vous dire bandugu yangu, mwenyewe anasikia audio ya Dr. Billy, partagez, batumie bazalendo. Hivi namaliza hapa, natumia bazalendo na mweye ba armée Fleuve Congo Twirwaneho, ninajua uko troisième membre ya mouvement Alliance Fleuve Congo. Hatupendi kushikia kama Yakutumba anakuya kule Baturani banasema uliuwaka batu yetu. Na wewe Twirwaneho si uliuwaka batu ya Fizi? Wewe Twirwaneho si uliua batu ya Uvira? Ile ma esprit ya kuanza kuwa na roho na chuki ndani itoke. Kama mwe wote munateswa, muko na objectif ya kulibérer Congo, twende tulibérer Congo. Si mnajiita mko bakongomani? Wakongomani tusahau vilivyopita, twende tujenge. Ile politique ile ya machuki ndani, unakuwa na chuki, oh, fulani alinifanyaga hivi, Oh, Kibukila alinifanyaka hivi. Oh, Makanaki alinifanyaka hivi. Sasa hivi bamekuya, sasa tuanze tutajua habari. Tutajua fulani amekufa, tutafanya enquête amekufa namna gani. Mlongecha ataendelea kusema kuna Nations Unies. Kumbe mko hapa juu ya libération, mko hapa juu ya kuua watu. Na kama kweli mko na roho ya kulibérer Kongo, tusahau vilivyopita, watu walikufa, tusahau. Sasa tuangalie, tutoshe Felix. Felix ndiye ameneutraliser Grands Lacs. Rwanda leo iko naingia Mkongo juu ya nini? Kwa sababu il y a l'insécurité. Anaona kwamba kukongo kuko président faible, kwangu niko na insécurité. Uganda iko naona Kongo kuna président faible, kwangu niko na insécurité. Au moment je vous parle, même ba Tanzanie unaona leo Burundi iko naingia kufra, inaingia pale Kamanyola juu ya nini? Inajikuta kwamba insécurité quelque soit batu ya Fleuve Congo banaambia mtu wa Burundi acha hatutaingia, banasema hakuna garantie. Mutalipa garantie gani? Vyote binasemewa tunavijua. Juu ya nani? C'est pour vous dire mon Grand Lac Congo c'est la clé. Muliona wakati wa Mobutu juu tulikuwa na mwanaume. Est-ce que Rwanda ilijikuta insécurité? Est-ce que Burundi ilikuwa na insécurité? Est-ce que Uganda ilikuwa na insécurité? Non, parce que tuko na un président faible. Unasikia, un président faible anakulaka sombe sio kuwa tio hata chumvi sio hivi hata vizuri, akili itakuwa bien. We batu wako napigana Goma, iko naita Fally Ipupa apige miziki ku Stade des Martyrs. Ulishana président wa vile namna gani? Ndugu zangu, hii situation ya Kongo tunaipenda, kila mtu atumikishe force yake. Sitaweza kutuma hii message kwa video paske bale basiokuwa na moyen abataisikia. Nimefanya audio paske audio kila mtu atacomprendre. Acheni vita, ni wamama zenu na baba zenu wanateswa kwa ajili ya vita vya Sud Kivu, Uvira na Fizi. Wabembe wamekuwa 350 na wapi na Tanzania pale, sijahesabia wenye kuwa Rwanda pale, sijahesabia wenye kuwa Uganda na macamps de réfugiés zingine. Juu ya nini? Ya vita. O mama, mko napigana Bandundu kule bako banasoma banajenga, muko mnapigana Kinshasa bako wanasoma banajenga, muko napigana Lubumbashi bako banasoma banajenga. Eske mwe?